Ya, ni kwamba mnamo tarehe 16 mwezi wa 8 mwaka 2022, leo hii majira ya saa 3 asubuhi huko maeneo ya Inyala Pipeline katika kijiji cha Shamwengo, kata ya Inyala, tarafa ya Tembela, wilaya ya Mbeya vijijini, mkoani Mbeya, kumetokea ajali moja ya lori lenye namba za usajili T 387 DFJ likiwa na tela 918 DFE aina ya Daewoo. Hili gari lilikuwa linaendeshwa na mtu mmoja anayejulikana kwa jina la Musi Gumbo, mkazi wa Dar es Salaam. Ni mali ya kampuni ya Everest French Limited. Lilikuwa na kontena yenye mchanga ndani yake. Liliposhuka pale lilionyesha mazingira ya kwamba limefail brake. Lilipofeli brake likaenda likagonga magari mengine matatu, mojawapo likiwepo ni basi la Super Rogers ambalo na lenyewe basi hilo lilikuwa limetoka Mbeya linakwenda Njombe. Katika kugonga lile basi lilitoa nje ya barabara likaingiza porini, basi likaanguka chini. Lakini sambamba na hilo limegonga gari nyingine Mercedes Benz likaitoa nje ya barabara. Lakini sambamba na hilo likaenda likagonga lori lingine kubwa lililokuwa pale njiani likabaki pale, na lenyewe likatoka nje likaingia kwenye daraja likaanguka chini, ili lori likaanguka chini na kuharibika. Jumla ya watu waliofariki ni watu 19, lakini majeruhi mpaka sasa wanaendelea kupatiwa huduma na wengine wametibiwa na kuruhusiwa. Chanzo cha ajali kama tulivyosema kwamba chanzo cha ajali ni failure ya brake, lakini pia linaweza likasababishwa pia na uzembe wa dereva huyu katika kucheza na gia, kwa sababu imekuwa ni uzoefu wanaofanya hawa mabwana. Akishamwaga upepo kwenye gari anaweka overdrive, anaweza akacheza na zile gia. Kwa kule chini sisi tunasema kabisa chanzo hiki cha ajali kimesababishwa na uzembe wa dereva aliyekuwa na ili lori namba T 387 DFJ, huyu Musi Gumbo, mkazi wa Morogoro, lakini anafanyia kazi Dar es Salaam kwenye kampuni ya Everest. Na kama tulivyosema, waliofariki wanaume ni 12, wanawake ni sita na mtoto ni mmoja. Na miili ya marehemu, miili minne iko hospitali ya Inyala, miili 10 iko hospitali ya Igawilo, hospitali ya wilaya, na miili mitano iko kwenye hospitali ya rufaa. Majeruhi wote wamehamishwa kwenye vituo vidogo wako kwenye hospitali ya rufaa kwa ajili ya kupata